Naomba nichukue nafasi hii nimpe Bwana Lava Lava aka Bite Gang. Msinong'onezane hapa, sio wakati wa kunong'onezana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana, lakini nitazungumza vile tu ambavyo namfahamu ZUCHU kadri niwezavyo. Nakumbuka mimi kipindi naingia Wasafi, ZUCHU naye ndio kipindi ambacho alikuwa anaingia ingia. So sisi ni moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tunapeana imani sana kipindi hatujapata nafasi. Na pia hata nilipopata bahati ya kuwa back vocal wa Diamond, nafanya back vocal kwenye bendi yake, ZUCHU pia naye alikuwa anajibiabia sometimes, naye anafanya back vocal pana vitu kama hizo. Sasa kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaongea mimi na ZUCHU, yeye alikuwa na imani ndogo sana ya kusema mimi kuna siku kweli Lava Lava nitatoka, ikiwa wewe ambaye nimekukuta hapa bado mpaka leo itakuwaje? Nikamwambia tuko mae, tutafika. Kwa hiyo tukawa tunaliwazana, tunapeana ushauri na vitu kama hizo, mpaka leo ZUCHU yuko pale na na imani sana kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amejifunza vingi kupitia sisi na sisi pia tumejifunza vingi kupitia tuliowakuta. So tarehe 18 tukamsupport na imani atafanya kile ambacho ameagizwa na management. ZUCHU, jiandae. Asante sana.
Asante sana Love Bites, Lava Lava. Naomba nichukue nafasi hii ya kumpa ndugu yangu Romy Jons. Huyu kwanza nikuelezea hapo hapo, umesimama hivi hivyo, simama watu kuone kidogo. ZUCHU kabla hajarekodi nyimbo zake za albamu, huyu mtu anakuwa anakaa pembeni anarekodi nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Ana nyimbo za ZUCHU si chini ya 23 kama sikosei. Karibu bwana Romy Jons.
Bwana, shukrani sana. Asalamu alaikum. Mambo vipi? Mimi nilitaka nisigusie sana kwa upande wa muziki, kwa upande wa nyimbo za ZUCHU, lakini kwa sababu Bwana Mendez ameanzia hapo, wacha na mimi nianzie hapo hapo kwamba mimi nimepewa labda tuseme ni kipaji au nimepewa uwezo wa kujua kwamba msanii wa aina hii ni msanii ambaye mwenye kipaji, ni msanii ambaye hana kipaji. Hata kama labda huna kipaji, lakini tutakapopata muda mimi na wewe kuingia studio lazima tupate kitu ambacho kiko bora zaidi. Na ndio maana mimi nimeanza kuamini kwa ZUCHU mapema zaidi, na ndio maana nikafanya naye nyimbo, tuna nyimbo sijui tatu sijui nne, umenielewa? Lakini pia sikutaka kutoa mimi kabla ZUCHU hajawa yuko nje tayari, yani kwamba ZUCHU yuko ndani ya lebo na sasa yuko mtaani. Kikubwa ambacho nilitaka kugusia ni kuhusiana na kukata tamaa. Kukata tamaa kwa wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, kukata tamaa kwa aina yoyote, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Nikwambie ZUCHU pia na tushaongea mara kibao, ushakuja mara kibao kwamba bwana RJ mimi nimechoka, RJ mimi naenda kufanya kazi, RJ mama anategemea, lakini nikawa nakwambia endelea kusali, subiria wakati wa Mungu ukifika. Tunaamini kwenye mziki na kipaji chako ni mziki, hakuna kitachoweza kukutoa zaidi ya kipaji chako, umenielewa? Kikubwa ni kuamini kwamba muda wako utafika na kuto kukata tamaa, au vipi? Kwa hiyo uko nyumbani sasa hivi, Liza ambaye ni bilionea amepata bilionea kwenye miaka, ana miaka mingapi? 45? 50. Liza amepata ubilionea kwenye miaka 50. Angekata tamaa sidhani hata kama shimo lake lile lingekuwepo sasa hivi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tufanye kazi, tupende tunachokifanya, tupende tunachokifanya, tufanye kwa passion, tufanye for love. Usifanye kazi kumuonesha bosi kwamba nafanya sana kazi, nataka Simba nione nafanya sana kazi. Fanya kazi wewe, fanya kazi mwenyewe. Jamaa yule pale anafanya sana kazi, Nelly anafanya sana kazi. Hawafanyi kumuonesha Simba kwamba sisi tunafanya, wanafanya kwa wao. Muda muafaka ukifika, muda sahihi ukifika, matunda yako utayaona. Zura, watu wameshakupokea. Umetukuta Wasafi wote tunafanya sana kazi. Nadhani unafahamu. Ken ulali, wote sisi hatulali, tunafanya sana kazi ili wazidi kukupenda, ili wazidi kukuamini. Wewe endelea kufanya kazi wapi, endelea kufanya kazi wapi, bosi wako halali, kwa nini ulale? Thank you so much.
Asante sana Romy Jons. Sasa naomba niwalete ndugu zangu, lakini nitaleta mmoja baada ya mwingine. Hawa watu hawapo hapa meza kuu, lakini nadhani wapo hapa.
Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Don Fumbwe ambaye ndiyo alihangaika naye ZUCHU pande moja na nyingine mpaka kuwepo hapa. Maanake mimi ukisema Mendez vipi sasa, mbona ZUCHU uendelee huku? Kuna watu nyuma ya sisi wanafanya kazi kweli kweli. Karibu Don Fumbwe.
Habari zenu ndugu waandishi. Kwa jina anaitwa Don Fumbwe kama alivyotambulisha bwana Don Mendez. Sema mimi sio mzungumzaji sana, lakini nitaongea maneno machache kwa jinsi ninavyomjua ZUCHU. Changamoto ambayo labda kubwa kwa ZUCHU kwenye upokeaji labda wa simu pindi unapomhitaji kwenda kufanya kazi. Lakini kikubwa nimpongeze, kila unachomuelekeza anakifanya kwa wakati ulio sahihi. So, yangu ni hayo tu, maneno machache. Nampongeza sana, Mungu atamjali, atafika anapotaka. Inshallah.
Asante sana Don Fumbwe, asante sana Don Fumbwe. Naomba nichukue nafasi hii sasa ya kiongozi wake mwingine wa ZUCHU aka Chuchu, Ricardo Momo, mzee wa Budehe. Naomba nikukaribishe hapa uongee machache. Asante sana. Makofi kwa Momo jamani.
Msimame, kaeni. Assalamu alaikum. Nimefurahi sana. Nimeona sura za bashasha kwa waandishi. Inaonyesha kwamba mmependezewa na hili jambo. Unajua hakuna kitu baya kama husda, eh? Na husda unaweza ukamwalika mtu akakuhusudu pasipo wewe kutaraji. Lakini ukiona mtu ana smile, anacheka, unajua ameondoa husda. Mjipigie makofi ndugu yangu. ZUCHU kuna kitu amenifundisha na labda na nyinyi niwafundishe ndugu waandishi. Najua kuna wengi ndio mnaanza kufanya kazi za media humu, mna ndoto na mna malengo. ZUCHU ametufundisha msemo mmoja wa kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ili neno ukilisikia unaweza kuona kama ni dogo sana, lakini ni kubwa sana. Yaani wewe ukifanya subira tu unakuwa uko pamoja, au wenyewe wanakuambia watu Mombasa pamoja na Mwenyezi Mungu. ZUCHU ana muda mrefu sana. Mbona fitna Mwenyezi bwana, fitna hizi bwana. Mimi nahubiri, nyinyi mnakata bwana. Na muda mrefu sana WCB kabla watu hawakumfahamu. Na alikuwa miongoni mwa kukata tamaa. Labda niwaambie, mimi ndio mfalme wa kuwapa watu nini matumaini. Wote unaona hawa, mimi ndio mfalme, gwiji babu la Dar es Salaam, mzee wa Kudere. Vijana kikata tamaa, mimi huwa nawapa maneno mazuri. Na sikwambie mtu, hakuna maneno mazuri isipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikongope. Na moyo wa mwanadamu ulivyo kama mwili na maneno kama kipodozi. Kwa hiyo ukitoa maneno mazuri kwa moyo wa mwanadamu unanawiri na unafanya subira. Ndio maana leo hii mnamuona ZUCHU amenawiri kwa sababu ya subira na vipodozi alivyopata kutoka kwangu kwa maneno mazuri. Mko vizuri eh? Msitaka muenjoy, nataka muenjoy. Kwa hiyo ZUCHU jitihada, subira, bidii. Ilifika pindi ZUCHU alinifuata mimi tuko ofisini Wasafi, alikuwa anatoa machozi, lakini sio JD ile. Nikamwambia ZUCHU usilie, wakati wako unawadia hivi sasa. Sasa meneja kweli, nikamwambia tatizo lako na kitu kimoja. Mara nyingi mwanadamu, Mungu anataka akili yako inapofika mwisho yake ndio ianze. Mungu hapendi kuchanganya akili yako na yake. Utajiona naye mgwiji, utajiona naye mwamba. Anataka ufikiri wewe mpaka unaona mi basi ndio Mungu anaanza akili yake yeye. Kwa ZUCHU alikata tamaa, Mungu ndo kaanza akili yake. Leo hii unaona anakula raha, anakula pension. Ndio binti ambaye mwenye bahati katika nchi hii. Ndio binti ambaye mpya ameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais. Mpigeni makofi ZUCHU. Msiwe na choyo. Huu wakati wake huu. Nisiongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji sana.
Naogopa na mimi kama Keni basi niwajuze tu kwamba Keni hivi vitu vinahitaji uzoefu na mambo. Na miaka miwili nazungumza kwenye mic, sina pressure kama Mzee Yusuf, najiamini. Kwa hiyo niwatakie ndugu zangu kazi njema na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, asante sana. Thank you.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.